Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, tukiendelea tena katika darasa yetu ya Wamadhatun Imaniya, miangaza ya kiimani, watarbawia na ya kimalezi, fi siyari salihina, katika sira za watu wema ambao waliotangulia, wale ambao waliodiriki wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au walidiriki wale wacha Mungu ambao walioishi karibu na zile zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea tena katika sira ya Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, tukiangalia katika baadhi ya mawaqifu zake. Leo inshallah tutaangalia namna gani Imam Jabir bin Zaid alikuwa ana muamala mzuri na watu. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu, alikuwa anapenda kusaidia wengine, hakutosheka na kufanya ibada peke yake, lakini hata tabia zake pia alizitengeneza vizuri ili apate kutengeneza uhusiano wake baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na uhusiano wake baina yake yeye na baina ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna kitu ambacho kitakachokuja kuingiza watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kama vitu viwili. Kitu cha kwanza ucha Mungu, na kitu cha pili kuwa na tabia njema. Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhu alikuwa anakaa na watu kwa uzuri. Anasema Imam Jabir bin Zaid, la an atasaddaqa ala miskin bidirhamin, lau kwamba mimi nitatoa sadaka kwa maskini nikampa dirhamu moja, ahabbu ilayya, basi jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi, min hijjatin baada hijjati lislam, kuliko kufanya hija ya sunna baada ya kutekeleza ile hija ya fardhi ambayo ndiyo hija ya Uislamu. Kwa hiyo hapa utaona kwamba Jabiri anasema kwamba hata kufanya ibada wakati mwingine inawezekana ikawa ni jambo dogo kuliko lile jambo ambalo litaweza kuleta mahusiano mazuri baina yako na baina ya wengine, kuliko lile jambo ambalo litaingiza mapenzi katika nafsi za watu. Siku moja Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, dhata yawmin uhdiya ilayhi jamalun, siku moja aliletewa ngamia. Imam Jabir bin Zaid kaletewa ngamia, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwanachuoni, alikuwa ni mtu ambaye imam, anasomesha watu, kiongozi kwa watu. Kwa hiyo watu wakati mwingine walikuwa wanamletea hadia, wanamletea zawadi. Siku moja akaletewa ngamia, fa amara bidhabhihi, akaamrisha yule ngamia achinjwe, wa tawzi'ihi ala jiranihi, akaamrisha yule ngamia atolewe sadaka kwa wale majirani zake. Kwa hiyo ngamia yule akachinjwa, akagaiwa, ikisha ikawa baadhi ya nyama ikapelekwa kwa wale majirani zake, ikisha nyama nyingine akapelekewa yeye Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhu. Lakini Imam Jabir akaona kwamba fungu ambalo kaletewa yeye ni jingi sana kuliko ile nyama ambayo waliopewa wale majirani zake. Fastaktharahu al-imamu, imamu akaiona ile nyama ni nyingi zaidi. Faqala, akasema, akullu jiranina akhadhu mithla hadha, je, majirani zetu wote wamechukua nyama kama hii ambayo nimepewa mimi? Faqalu la, wakasema wengine wamechukua chache kuliko hiyo ambayo uliochukua wewe. Faqala al-Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, basi Imam Jabir akasema, sawu bainana wa baina jiranina, fanyeni usawa baina yetu sisi na baina ya majirani zetu. Inshallah leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.